Ambayo kidogo inawasumbua wananchi haswa kunaponyesha katika eneo ama wadi hiyo ya Mukuru kwa Reuben, ndilo sababu kuu ama ndio sababu kuu inayomsukuma kusimama kiti hicho cha Mukuru kwa Reuben mwaka 27. Na mheshimiwa, labda nikakuulize kidogo, wananchi watasema kwamba labda wangelipenda wapatie maono yako ama Waingereza wanaita manifesto, wapatie maono yako, manake kuzoa taka kwenye mitaro peke yake labda haiwezi ikatosha. Je, wakikuuliza kwamba tueleze kile ambacho ungelipenda kutueleza kwa kutumia channel hii, je, unaweza watajia vile vitu na ambavyo ungelipenda kuwafanyia ambavyo labda yule ambaye yuko sahihi hajavifanya?
Kidogo niseme
Nitamkata kidogo.
Sawa sawa sawa.
Kwa upande wa manifesto wa mheshimiwa, naona si vyema kusema kwa sasa juu tunaweza kuwa tunapea mwakilishi aliye kwa kiti sahihi, tunampea hint ama tunamuonyesha mahali penye kuna ubaya, naye anaweza kuja arekebishe na tukose. Anaweza kuwa anachukua ameiba hint kutoka kwa manifesto yetu na akaitumia kurekebisha yale makosa yake. Kwa hivyo kwa yale makosa yake ama manifesto yetu bado tutaficha kidogo.
Bila shaka yule ambaye anapatia mheshimiwa motisha ama backup anasema kwamba labda hilo ni jambo lao la kisiri na tungelipenda labda ni uamuzi wao, manake sisi hatuwezi washurutisha, lakini iwapo wameamua hivyo basi ni sawa. Labda mheshimiwa, nikirejelea kwako nikakuulize swali moja. Je, ukiangalia wadi ya Mukuru kwa Reuben iko hapa Nairobi. Je, wewe kama aspiring MCA ungelipenda ukienda City Hall kufanya na nani kazi haswa upande wa gavana?
upande wangu wa gavana nikienda kule ningependa kufanya na mheshimiwa wa
Embakasi East.
Embakasi East, kwa sababu huyo mbunge kwa sasa hivi ile kazi ambayo anafanyia wananchi wa kule ni kazi ambayo iko wazi na ni kazi ambayo inaonekana. So hiyo kidogo inaleta kuchangamsha kwamba endapo yeye atashinda hii kiti ya ugavana wa Nairobi, ambapo ni mheshimiwa Babu Owino, najua kwamba niko na matumaini pale kwamba kazi itafanyika Nairobi. Ndio maana natiriria na nasisitisha kwamba kazi ile ambayo tutaenda kufanya 2027, endapo sisi tutaingia kule, najua ile kazi ambayo tutaenda kufanyia wananchi ni kazi ambayo iko na uwazi na ni kazi ambayo wananchi wataweza kufurahia. Ni kwa sababu Babu Owino.